Unajua una six pack eh?
Ah, hii sio six pack. Hii inaitwa zero pack.
Eh, ziko ndani kwa ndani.
Umeona?
Ah, baby.
Minza. Uchafu gani unaofanya wewe?
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Bibi. Sasa bibi karibu. Hapa ndo home. Dadake. Rukia. Hai. Kama kawa.
Kama kawaida kaka.
Mwenyewe si Alikiba huyu. Ah, hii ndio ile nyimbo inayotamba ile. Sijui finali. Nini na nini? Bili yako atalipa nani? Sasa huyu ni mdogo wangu kabisa. Dada, usijiulize, nimekuja na ugeni, ugeni mzito huu. Huyu ni wifi yako.
Wifi yangu?
Nyongo mkana ini. Kaka yako ndo nimefika.
Mimi naitwa Minza aka Slay Queen wa Kisukuma.
Ila sura yake kama sio ngeni.
Sasa na wewe, yani sura yake sio ngeni kivipi?
Anyway, labda binadamu wawili wawili.
Nikwambia wifi yangu, yani unavyosema binadamu wawili wawili, mimi hapo unitoe kama na hiyo sipo. Yani mimi ni huyu mmoja, Slay Queen ni huyu mmoja, labda kidogo kidogo naingia kwenye ndoto ndoto za watu kimiujiza miujiza, labda huko tumekutana. Lakini kwenye ulimwengu wa kawaida mimi ni huyu Slay Queen ni mmoja tu, mwingine photocopy.
Karibu.
Hilo sasa ndo neno ulikuwa umeliacha. Umekaribishwa na wifi yako, karibu.
Asante, lakini usijali wifi yangu. Naona kabisa nitaanza kukukaribisha wewe muda sio mrefu, maana najiona kabisa nishaanza kuwa mama mjengo. Asante wifi yangu.
Mdogo mdogo.
Kidogo.
Mdogo mdogo. Okay. Kaka yako ndo usijiweze.
Haya, mimi niko chumbani.
Ah, inamaanisha ndo nimemfukuza?
Hamna.
Dada naye. Baby, umemwona dadangu? Muone vile vile yuko serious yule. Kikubwa wewe karibu nyumbani. Wanasema feel at home. Feel at home. Hiyo ni Kiingereza.
Unajua nini baby? Yaani huu dada yako huyu. Yaani nimemwangalia kwa macho yangu ya rohoni, kwa jicho la tatu, nikamzumu, nikamvuta kwenye microscope yangu ya kichwa. Yaani namuona kama ana virus virus hivi. Baby jamani. Hata na wewe vitu vingine tunaongea lakini sisi tunaona.
No, yani nilichoshangaa kwamba yani
Sasa unaanza kununa nuna. Unajua mimi nakwambia ukweli.
Yani mimi sio kwamba nimenuna, bali najiuliza tu yani wewe umepiga lift unapiga piga na honi.
Sio mambo ya honi, mimi nakwambia ukweli.
Kitu kimoja kizuri. Ah, dada yangu ni mtu na nidhamu zake. Huwezi amini. Ameingia chumbani kutupisha situfanye yetu. Umeona eh? Lakini sasa sio hapa sebuleni. Umeona? Lazima tuanze tu room, tuanze tu chumbani. Tukajisosomole kwa raha zetu, haki ya Mungu.
Kweli.
Si ndio? Ah, wape wape vidonge vyao wakitema wakimeza shauri yao.
Mbona kama unanisihi?
Ndio mambo yetu sisi watu hapa mama ya.
Kaka. Wifi yangu yuko?
Wifi yako. Kwani wewe hajakuaga?
Hapana.
Kaenda saluni.
Kaenda saluni. Hivi unajua kama Mungu amembariki yule? Kwanza cheupe dawa. Eh? Ngozi ya mtume. Eh? Mtoto amebarikiwa. Ana tu vitu vitu. Kwa hiyo ameenda saluni kuendelea kunipagawisha. Na akirudi anarudi na mazagazaga. Kiufupi ameenda saluni na akirudi anakuwa ametoka kuhemea.
Yaani kwa akili zako zote hizo kabisa ukaona yule ndo mwanamke. Yaani mwanamke haeleweki, ana tattoo mwili mzima. Anavyovaa kwenye haeleweki, hajistiri, mwanamke kahaba sio kahaba. Hivi umeokotea wapi?
Endelea.
Kwa wanawake wote huko njiani hujaona mpaka ukaamua uchukue malaya yule ambaye haeleweki.
Ah, endelea.
Yaani kusema kweli mimi kaka sijakushauri na wala sijakubali kabisa wifi yangu.
Hivi. Yaani nakuangalia tu mara mbili. Yaani kwanza umetoa wapi nguvu na akili ya kuniuliza mimi vitu kama hivyo?
Hapana, sio hivyo kaka. Yaani kwanza yule mwanamke anaonekana hata adabu hana. Anaropoka ropoka tu ovyo. Wewe ulimuona pale siku alipofika alivyoanza kuniambia.
Muone huyu pua kajipu. Yaani badala ya kusema kaka hongera, umechagua mwanamke mweupe, mwanamke mzuri, anafiga, amenona. Unaleta ufitina. Unaleta ufitina. Hii. Yule sio mke mwenzio unajua. Yule ni wifi yako. Na nikwambie unavokaa hapa mimi nakustiri. Nakwambia nakustiri, unakula bure hapa, unaenda toilet bure hapa, usifikiri unaniweza. Na kwa taarifa yako, udugu wetu uko mbali. Eti udugu wa baba mmoja ni mbali mno. Tena alisikia babangu pia alipata tabu sana na wewe. Pata tabu sana. Wewe unazungumzia mambo ya tattoo. Tattoo si ndo fashion. Fashion wanaongea wazungu. Wewe vipi bwana? Unazungumzia tattoo. Ndio maana wewe unanipa shida, sioni mashemeji hapo. Sioni mashemeji tena. Kuwa na adabu. Unapoongea na kaka yako, kuwa na adabu. Jiulize, mimi nimeanza kuzaliwa, nimeanza kuliona jua. Hayo mambo mimi nayajua toka mwanzo, toka zamani, wakati wewe haupo. Nitakupiga kerubu. Ala? Unaniingilia ingilia, nitakupiga kerubu. Hapana, sijapeleka kerubu, nasikia umepumua. Nikipeleka. Usipende kuniingilia ingilia, utahama nyumba hii. Utahama nyumba hii. Kerubu. Jinga kabisa. Usirudie. Kwanza leo. Songea usongee. Songea usongee kabisa. Niache nijinafasi. Enjoy. Mtoto mweupe. Piga kerubu.
Nimeshafika kipenzi changu. Ah, kweli sasa kwa nini nikutanie? Fanya haraka basi nakusubiri. Haya. Ah. Yaani uko spidi hatari.
Sasa nifanyaje mpenzi wangu na umeniambia umeshafika?
Ni kweli. Sasa unaonaje tukatafuta sehemu ya faragha tukaenda kuzungumza kuliko kuingia ndani kwenu?
Hapana. Yaani leo kwa vile umeshafika hadi hapa twende nyumbani.
Hapana. Unajua Rukia, tamaduni zetu sisi wa Afrika si busara mimi kwenda ndani moja kwa moja. Kuna taratibu tunatakiwa tuzifuate kuliko kukurupuka hivi. Nielewe basi. Tutafute sehemu tuzungumze, alafu kuna zawadi nzuri nitakuandalia kwa ajili yako.
Hamna shida yoyote. Wewe twende, niamini mimi.
Hivi wewe unadhani kaka yako atalipokeaje hili? Sasa utaona kama mimi nakuchezea, nataka nipite tu na kuondoka. Mimi nataka niweke misingi imara ya kutengeneza wewe na uwe mke bora kwangu.
Yaani wewe kuhusu kakaangu niachie mimi. Alafu pia mimi ni mtu mzima sasa hivi nina mamlaka yangu. Alafu pale ni kwa kakaangu na ni kwangu pia. Kwa hiyo hamna shida yoyote, twende.
Rukia, yasije yatokea matatizo unajua.
Hamna tatizo lolote, twende. Niamini mimi, twende.
Heka za maisha zinatufanya kukwazana.
Baby, njoo basi. Au unataka nikubebe?
Unajua nini?
Najiweza, mimi na nguvu, naweza nikakubeba.
Yaani wewe mpaka kufika kwenye huu mjengo nimekukubali.
Ah, jamani baby wangu.
Unajua hapa kuna kambeombea.
Ah, usijali. Sema baby, unajua una six pack eh?
Hii sio six pack. Hii inaitwa zero pack.
Ziko ndani kwa ndani.
Umeona?
Ah, baby.
Minza, Minza. Uchafu gani unaofanya wewe? Hivi kwani unashindwa kujiheshimu na kujitambua? Mbona unaita looks kwenye familia yetu?
Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani?
Ina maana leo wewe mimi hunijui mimi ni nani kwako?
Wewe vipi jamani?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unajua nimekuvumilia, umekuja kwenye mjengo wangu. Umeona? Nikasikia Minza, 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 nikajua unamfahamu. Lakini sasa nimegundua wewe umebarikiwa ndevu, una mipango. Wewe ni nani?
Tena usinipande kichwani, nitakubutua sasa hivi.
Nauliza hivi, huyu ni nani?
Shemeji yako.
Unasema?
Mimi ni shemeji yako, nina haki na huyu. Lakini huyu ni shemeji yangu, ana haki na kaka yangu, sio wewe.
Wewe vipi wewe umetoroka Mirembe au?
Blaza, mimi sitaki kugombana na wewe. Kama huyu mpuuzi mwanamke amekudanganya kwamba yeye hajaolewa, huyu kaolewa na kaka yangu kasafiri kaenda mkoani na hajapewa talaka, bado ni mke wa mtu. Naomba muache kama alivyo niondoke naye.
Wewe baba wewe, wewe baba wewe, wewe baba wewe. Kwanza punguza sauti. Jua umekuja ugenini. Usinijazie watu, mimi naheshimika hapa. Muulize mwenzio. Alafu wewe ndo maana ukaambiwa usiposikiliza ya wakubwa wako utafundishwa na ulimwengu. Hivi kweli dada, unaenda kutafuta mwanamume kabarikiwa ndevu, mipango hana te.
Mwambie baby.
Nangati te.
Naomba ingia ndani kusanya vilivyo vyako tuondoke sasa hivi. Siwezi nikakuacha unafanya upuuzi kama huu.
Wewe nani? Ule ni nikele mno mpona kusanya miliko yani. Wewe nani? Eh? Eh?
Kwa wewe unijui kama ni shemeji yako.
Na vile vile na vingine vile nani?
Sikujui.
Yaani wewe unafanana na huyo. Nini?
Rukia. Kwa hiyo ndio upuuzi ambao ulikuwa unalazimisha nije kukuona huku, si ndivyo? Sasa utanisamehe kwa kile ambacho nitakifanya. Siwezi nikatukana hivi na familia yako.
Wewe unafanya
Huyu ni mke wa kaka yangu.
Ah, ngoja kwanza.
wewe una nguvu hiyo, nitakutandika.
Sasa mimi nina mamlaka, huyu ni shemeji yangu. Lazima niondoke naye, siwezi nikamwacha anafanya upuuzi kama huu.
Hey, sikujui. Sikujui wewe ni nani? Ha, wewe vipi? Unaingilia ingilia starehe za watu.
Wewe unijui? Sasa mimi lazima utanijua. Siwezi nikamwacha anafanya upumbavu.
Nini?
Blaza.
Nitakutandika mbele ya huyu mwanamke, nitakutandika mbele ya
Una lolote la kunifanya mimi.
Yaani watu wengine wanaingilia starehe za mimi ndio kwanza tulikuwa tunaenda kuoga. Hata sijafanya chochote jamani.
nitakutandika. Wewe nitamu.
Umeona?
Wewe hujamwambia mimi nani?
Ndio maana nataka
Hujamwambia mimi nani? Mimi napiga ngumi za uso kama George Rais.
mimi naondoka mimi.
Wewe unaniharibia starehe yangu.
Baby, piga hao, piga.
Nitakiwa nikaoge.
Mimi wewe sikujui unijui.
Nitakiwa ukaoge.
Nahitaji niondoke na shemeji yangu mimi.
Mimi sogei na watu waliobarikiwa ndevu hawana hela.
Kweli, baby piga.
Umebarikiwa wewe dada, na wewe unachelewa chelewa.
Piga huyo. Sasa.
Huyu. Nasema hivi, nataka uniambie ukweli. Kwenye simu yako niliingia kwa kiherehere cha kwangu mwenyewe. Yaliyonikuta ndo nataka kuyajua. Hivi ina maana gani? Nakuta message ya mtu sijui katuma mwamala. Nakuta message ya mtu sijui unamuita baby. Nakuta message sijui hani kafanyaje kafanyaje. Kwa hiyo wako wanaume wangapi? Hem, niambie niweze kujua. Niambie. Minza.
Asante Mungu umejua una kiherehere. Sasa kiherehere cha nini?
Nini?
Una kiherehere mtoto kama wa kiume kama wewe. Unatafuta nini sasa? Eh? Kama sio kiherehere ni nini?
Minza, hivi unajua unaishi kwenye himaya ya nani? Unajua unaishi hapa kwa nani? Hapa ni kwangu na wewe ni mwanamke wangu, lazima nishike simu nijue kuna nini kinachoendelea. Sasa nakuuliza unasemaje?
Mimi naishi kwa ajili ya oxygen. Oxygen ikikatika na mimi sipo. Lakini eti kwa niishi kwa ajili yako wewe?
Unasemaje?
Hapana, walikuwepo wengi sana.
Yaani hapo unakusudia nini? Unakusudia nini unaposema walikuwepo wengi sana?
Yaani
Yaani nini?
nakwambia tu kweli walikuwepo wengi. Kila Mkojani kitambi kirefu tayari nishapita. Masantura mwenye hela nyingi tayari nishapita.
Nini?
Wengi wembamba kama Selengo nishapita.
Yaani ukiniambia sijui Mkojani, sijui ukiniambia Ringo ndo nini?
Ndo ujue kwamba nishapita sehemu nyingi. Yaani mpaka kwa wazee nishaburuza kina Senga.
Unasemaje?
Akina Mbambo wote hao nimeshakula.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe unitishii nyau, hauna maajabu yani.
yaani unataka kuniambia yale maneno ambayo alikuwa anaongea shemeji yako, maneno ambayo alikuwa anaongea dada yangu ni yana ukweli? Eh? Nataka kujua. Nataka kujua yana ukweli?
Nini jamani? Kwani lazima Wewe usinitishie nyau bana.
Nataka kujua.
Kwani vipi? Kwani kuongea tu huwezi kuongea mpaka umshike shike mtu?
Unasemaje? Unasemaje? Hebu ongea.
Tuongee tu, kwani lazima ni nini?
Hebu ongea.
Kwani mtu ukiongea kistaarabu sikusikia au?
Ongea.
Wewe vipi jamani, mbona mambo kama hayo?
Ongea. Ongea.
Mama yangu.
Ongea.
Basi jamani, kama unaniacha si uniache tu kiustaarabu.
Ongea.
Eh?
Una wazimu.
Hmm?
Unaleta wazimu.
Niache tu vizuri vizuri, mtu unaachwa, unaweza kutafuta mwingine, lakini mambo hayo, mambo ya mikanda.
Unaleta wazimu. Yaani ungenitajia huo mlolongo wa wanaume ni nini?
Hmm?
Unanitajia mlolongo wa wanaume ndio nini?
Mambo ya mikanda ya nini jamani? Si niache tu niende kwa amani. Kwani wewe lazima unitolee mkanda? Wewe vipi baba wewe?
Ebo. Yaani kwa sababu nakusifia mweupe basi eti unanitajia alikuwepo nani, alikuwepo nani, alikuwa kadha wa kadha. Ili iweje? Yaani unajua mimi ni mwepesi kiasi hicho? Eh, bo. Yaani eti unanitajia mlolongo, mara huyu, mara huyu, mara huyu. Ndio nini? Maneno dadangu ya kwa ukweli. Ndio maana watu wanakuja wanaharibu familia za watu. Kumbe mtu yuko kwenye mipango yake ya kimaisha. Na bahati nzuri nilikuwa makini kwa kutumia mambo yangu mazuri. Yaani nasi najipa moyo. Sio ni hospitali. Na bahati nzuri leo dada yuko ningeumbuka. Ebo, umetoka bado upo? Shoti yake. Kinaongea afu kiwoga. Kinaongea ongea. Na sikitaki na kiblo. Eti mi betro, yani mi betro, yani tusi mbaya hili. Najikaza kisabuni. Najikaza kisabuni. Hakuna anayeniona. Sio kuna majirani wamesikiliza. Eti naitwa kiroho. Matusi mengine mabaya yanafanana ya ukweli. Upo?
Oh. Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani.